Siku ya leo ni matokeo ya ushirikiano wa kiserikali kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu, kwa sababu kampuni hii inamilikiwa na serikali. Ni kampuni ya serikali, sio kampuni ya barabarani. Na hii ni matokeo ya mawasiliano kati ya serikali ya kule na serikali yetu, lakini pia ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya mwezi wa pili mwaka huu, ambapo tukasaini makubaliano ya awali kati ya TANESCO na Masdar. Na baada ya ule mkutano sisi tumefanyia kazi ile MOU na kufika hapa katika hatua ya mbele zaidi ya kuendeleza miradi hii. Kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TANESCO ni kwamba sasa kwa kupiga hatua hii ambapo tutaendeleza miradi hii kwa pamoja, itawezesha shirika letu hili kuwa na vyanzo vya ziada vya uzalishaji wa umeme. Sasa hivi kwa kiasi kikubwa ni gesi na maji. Hapa tunatarajia kuongeza upepo, jua na joto ardhi. Hili ni jambo kubwa sana. Na hizi megawati 2000 ni nyingi na tutaenda hatua kwa hatua. Sio kwamba baada ya hapa tuna megawati 2000 kwa mpigo, tutakuwa tunaenda mradi huu na huu na huu na huu. Megawati 2000 ni sawa na zile za Julius Nyerere. Kwa mtaona jinsi gani tulivyo na dhamira kubwa ya kuongeza uzalishaji wa umeme katika nchi yetu. Na mchanganyiko huu wa vyanzo unatoa usalama mkubwa wa uzalishaji wa umeme, kwa sababu chanzo kimoja kikipata tatizo, chanzo kingine kipo, na kwa hiyo tunaongeza usalama na uhakika wa umeme hapa nchini. Sisi tuna hakika kabisa na hawa washirika wetu, kwa sababu wanakuja na muhuri wa serikali, wanakuja na kivuli cha mahusiano kati ya nchi mbili, na wanakuja na kivuli cha utashi wa viongozi wetu wa nchi hizi mbili. Tuna matumaini makubwa kwamba mradi huu utanufaisha wananchi katika maeneo husika ambapo miradi itaendelezwa, yatanufaisha shirika letu la umeme Tanzania, lakini yatanufaisha nchi yetu vile vile. Kwa nataka niwapongeze sana TANESCO pamoja na Masdar kwa kufikia hatua hii. Pia niseme kwamba wapo waendelezaji wengine wa miradi kama hii ambao tunaendelea kuzungumza nao. Ushirikiano huu haufungi kabisa shirika letu kuendelea kufanya miradi kama hii na washirika wengine, au shirika lenyewe TANESCO kufanya miradi yake kama hii. Kwa hiyo ni muhimu ikafahamika kwamba nafasi bado ipo, na hata hivi sasa bado tunazungumza na watu wengine katika uendelezaji wa miradi kama hii. Ni kwamba hawa wenzetu tumefikia hatua hii sasa.
Leo tuko hapa kusaini mkataba unaoitwa Joint Development Agreement. Kama mnavyokumbuka, muda si mrefu tulikwenda UAE, Dubai, na tulipokwenda kule dhumuni kubwa ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini dhumuni kubwa lilikuwa ni kwenda kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji katika nchi yetu. Na katika safari ile katika sekta ya umeme tulisaini mkataba wa maelewano au makubaliano ya kuendeleza miradi ya umeme, Memorandum of Understanding. Kama mtakumbuka, mkataba ule tulisaini na kampuni inaitwa Masdar ambayo ni kampuni inayomilikiwa na serikali ya UAE, na kwenye kampuni ile tulikubaliana nia ya kuja kufanya kazi pamoja nao kwa maana ya TANESCO kwa upande wa serikali ya Tanzania na Masdar kwa upande wa serikali ya UAE. Tulikubaliana kuja kuendeleza miradi ambayo kiwango paka cha megawatt 2000 au 2 gigawatts. Lakini phase ya kwanza, yani mkupuo wa kwanza, tutaanza na megawatt kama 597 600, na baada ya mafanikio tutaendelea Kufanya miradi hiyo pamoja. Sasa katika miradi ya umeme, kabla ya kuanza kufanya utekelezaji, mnafanya development, kwa sababu miradi ya umeme kabla ya kuitekeleza kuna kipindi cha utayarishaji mradi, kuangalia eneo likoje, lina jua la kutosha au la, upepo wa kutosha au la, bei mtauzianaje ya umeme, financing au kutafuta fedha za mradi pamoja. Hicho kipindi kinaitwa development period au kipindi cha utayarishaji wa mradi ambao kwa makadirio yetu ni kipindi cha miezi 12. Sasa katika kipindi hicho inabidi mkubaliane kwamba mtakuwa mnafanya kazi pamoja katika kutayarisha ule mradi. Kwa hiyo makubaliano hayo ndio yameandikwa kwenye hizi Joint Development Agreement kwamba sasa katika miezi 12 tutakwenda sasa chini zaidi. Kama tumesema umeme utazalishwa Singida, tutakwenda site tupime pamoja, kwa tutaanza kufanya feasibility studies na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tunasaini huu mkataba wa Joint Development Agreement na wenzetu wa Masdar, na vile vile ni kuonyesha kwamba yale tuliyoyafanya Dubai tulipokwenda hayajapotea au hayajakwisha baada ya kusaini mkataba wa Memorandum of Understanding. Kazi inaendelea. Kwa hiyo tuko katika hatua ya pili ya kusaini mkataba wa utayarishaji. Hatua hii ikiisha, kazi itaendelea katika hatua ya tatu ya kuanza kutekeleza mradi. Sasa miradi hii ni muhimu sana kwa nchi yetu, kwa sababu kama mnavyofahamu umeme tunazalisha kwa maji, kwa gesi, lakini kwenye miradi hii mingi ni miradi ya umeme jadidifu ambayo itatumia umeme wa jua na upepo au joto ardhi. Sasa uzuri wa miradi ya umeme jadidifu, gharama za mafuta yake, kwa maana umeme wa jua mafuta yake ni jua, umeme wa upepo mafuta yake ni upepo, na umeme wa joto ardhi mafuta yake ni joto ardhi. Gharama ya mafuta yake iko chini tofauti na gharama ya gesi kwa mfano. Kwa hiyo tukiweza kuongeza umeme mwingi wa jadidifu itakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu, na tutakuweza kuwa na umeme wa uhakika na umeme wa kutosha. Na kwa kuwa nchi yetu ya Tanzania iko katikati ya South Africa na Eastern Africa, tutapia na nafasi ya kufanya biashara ya umeme huko mbeleni.
The intention of this agreement is to develop up to 2 gigawatts of renewable energy projects in Tanzania. That includes solar, wind, geothermal, and hydro power. We've agreed with TANESCO to phase that and develop the projects into certain timelines, and we will start phase one of the developments that will include 5 projects distributed in different locations within Tanzania. Following that, we will continue studying a full plan or a master plan in terms of implementing the remaining capacities to reach up to 2 gigawatts of projects. I'm sure this was mentioned by Mr. Maharage, and we've signed an MOU, Memorandum of Understanding, back in February this year. Following that, we had different discussions and different ideas on how to collaborate together with TANESCO in Tanzania to achieve their aggressive and ambitious energy mix targets in the next few years, namely 5 gigawatts in 2027, 25. And as Masdar, we are very proud and glad to partake in this journey together with TANESCO. And we will hope that this will provide eventually clean, affordable, and sustainable energy to the people of Tanzania.